Kadhaa iliyopita na kuomba shirika la fedha la IMF iweze kuiunga mkono Tanzania katika harakati za kupambana na ugonjwa huu UVIKO-19, lakini pia na madhara yanayotokana na ugonjwa huo katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa ujumla wake tumepata dola za Kimarekani milioni 567.3, na kwenye hizo dola za Kimarekani milioni 189.1 ni mkopo nafuu usio na riba. Kwa hii ni ile kama ambavyo sisi huwa tunaweza tukapeana wakati wa kampeni, bwana chukua hii alafu tukishashinda utanipatia, inakuwa haina riba hiyo. Yani tukisha hapa tu unairudisha hiyo hiyo, ukishamaliza hiyo dharura unarudisha hiyo hiyo. Na dola za Kimarekani milioni 378.2 ni mkopo nafuu wenye riba ndogo, yani ile ya concession, sio zile zenye masharti ya kibiashara. Kwa nini tumeona tutumie dirisha hili? Tunatumia dirisha hili kwa sababu nimetaja zile sekta zilizoathirika moja kwa moja, nikataja utalii na nikataja kwenye mapato. Sasa tuna sekta zingine ambazo tunazilenga hapa ambazo ni muhimu sana Watanzania wakazijua. Kuna sekta zingine ambazo kwa kuwa janga hili tunaendelea nalo bado, zinaweka maisha ya watu wetu kwenye hali ya hatari, ndio tunataka tukazifanyie kazi. Kwa mfano, katika kipindi ambacho tuna janga la corona na hatuna lockdown, uwepo wa wanafunzi wakiwa wamerundikana kwenye darasa moja, darasa ambalo lilihitaji wao wanafunzi 40, sisi tunaweka 80. Maana yake tunahatarisha maisha yao wanafunzi. Kwa hiyo kwenye fedha hizi kuna kipengele cha kuondoa msongamano wa aina hiyo. Kwa hiyo tutaongeza madarasa siku tutakapokuja tukiwa tumeshakaa na sekta, tutawaambia ili kuondoa msongamano. Kuna shule zingine zinahitajika kuwa na wanafunzi 2000, lakini mpaka sasa zina wanafunzi 8,000 kwenye shule moja. Kwa hiyo katika mazingira haya ambayo tunaishi na gonjwa hili hatujui hatima yake iko inaishia lini, tunahitaji kuondoa huo msongamano, pengine kwa kujenga shule nyingine kabisa katika eneo lingine. Lakini si hilo tu, tuna hata sehemu ya kukaa kwenye madawati, kwenye dawati lenyewe, kwamba labda dawati badala ya watu kukaa kwenye utaratibu wetu wa madawati yale tuliosoma wengi wetu rika letu ile ya kukaa watano watano, na ukiwa ufanyi vizuri sana darasani mnakaa kwenye mawe, unamtoaje anayepata sana bwana, anayefaulu sana? Au wale wanao ambao hawafanyi vizuri sana wanabanana, alafu wale wanaopata pata. Kwa hiyo hata kwenye mkao wenyewe tunataka tuangalie, ikiwezekana vitengenezwe viti, kwa sababu hili jambo hatujui linaisha lini. Inawezekana vitengenezwe viti kama nyewe mlivyokaa hivi, vinavyo observe social distance, kwamba kila mtu na kiti chake, kwa sababu hatujui, kila siku tunaambiwa wimbi lingine, wimbi lingine. Kwa hiyo hatujui inaisha lini. Kwa hiyo lazima tuanze kutengeneza mbinu za kukabiliana nazo. Lakini si hayo tu, hata kwenye mabweni watoto wetu wanakokaa kuna utaratibu wa kubebana. Sasa kwenye mabweni na kwenyewe tumesema tuangalie utaratibu. Kwa hiyo najaribu kuwaambia hii focus ili watu waone, kwa sababu maeneo mengine watu walikuwa wanataja dawa tu, lakini hii ni ugonjwa na madhara yake kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mingine ni mikakati tu ya kukabiliana na ugonjwa. Sehemu nyingine hii ya fedha ni mikakati ya kukabiliana nayo, ambayo maeneo ninayosema ni kama hayo ya kuondoa msongamano wa watoto wetu wawapo mashuleni, kuondoa msongamano wa watoto wetu kwenye mabweni, kuondoa msongamano wa watoto wetu wanapokaa madarasani, lakini hata hospitalini. Katika hatua hii ya janga hili, si afya sana kuwafanya wagonjwa walale zaidi ya mmoja kwenye kitanda. Yaani hawa wameenda kwa ugonjwa mwingine. Kwa mfano akina mama wajawazito wanaenda kujifungua. Yapo maeneo ambayo akina mama wajawazito wanalala wakiwa wanasubiria kujifungua, wanalala wawili wawili. Nyie hamjawahi kuona? Sasa rais wetu amesema haya si mazingira ya kuachwa katika majira haya ambapo tunaishi na jambo hili. Manake watu wengine kauli mara zao zote huwa ni kutafuta wapi anaweza akatafuta neno la kuweka. Sema sasa hela zote hizo anachukua za nini? Sasa kuna hela ambayo ina thamani kubwa kuliko maisha ya Watanzania. Unaachaje kuchukua tahadhari kama kuna baadhi ya maeneo unaona akina mama wajawazito wanalala wawili kwenye kitanda, na unajua mmoja anapokuja tokea nyumbani kwao anaweza akawa ameshaathirika, anaweza akamuathiri na mwenzake ambao wanalala, anaweza akamuathiri na mwenzake ambaye wanalala kitanda kimoja. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaona tunakokwenda kule. Mheshimiwa Rais amesema hayapaswi, kwa sababu hatujajua hatima ya jambo hili, hayapaswi kuachwa yaendelee kama yalivyo. Na sisi tukiangalia wasaidizi wake tumeona iko na logic kubwa. Iko na logic kubwa. Ujauzito si ugonjwa. Kwa hiyo kina mama wanapoenda kusubiria kujifungua si wagonjwa. Lakini katika mikusanyiko hiyo na kulala wawili wawili wanaweza wakaibuka na ugonjwa. Kwa hiyo tukawa hatujawalinda katika utaratibu mzima wa kukabiliana na jambo na janga hilo. Lakini si hiyo tu, sekta nyingine ambayo tunaenda kukabiliana nayo katika kukabiliana na janga hili ni maji. Dunia nzima inakubaliana kwamba kunawa ni moja ya sehemu kubwa ya kinga ya kujilinda na ugonjwa huu. Lakini sisi bado tuko na maeneo unakuta wanafunzi wako 8,000 alafu maji hayapo karibu nao pale, au shule kabisa nzima pale walipo hawana maji, wanaambiwa tu kila mtu aje na kigaloni chake. Sasa katika mazingira hayo ni riski sana kwa watoto wetu, na kama nilivyosema hamna thamani yoyote ya fedha inayoweza kulingana na maisha ya mtoto mmoja wa Kitanzania. Sasa hii na yenyewe tutakapokuwa tumeshakaa na taratibu za kisekta, kuna fedha ambazo tutazipeleka kwenye maji.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 071.